Tubaki wawili.
Nancy,
How can you do this to me?
I'm sorry.
At you are sorry babe. Mbona namwambia pole?
Yani all this time you've been playing with my feelings.
No, I've not been playing with your feelings. Okay, Nini, okay, what has happened? I can explain.
Explain what? Nimesikia ukimwambia venye sijui wewe ni wake and that you want to go with her to Mombasa so that you can spend quality time with her.
We kasichana kadhigiriri. Hebu toa ujinga hapa. Unasikia?
God have mercy upon us.
Toa hiyo ufupi yako hapa. Sasa iwe ni kaa sim card ushakuwa replaced. Mimi ndio niko. Your man is now my man.
Sikize, hebu nyamazisha kile kimdomo kyako. Anaweza kuongelesha, unasikia?
Si mimi umeongelesha lakini umeongelesha mtu wangu. Sawa sawa, now we are one. Ukimwongelesha ni kama umeniongelesha. Ama ni aje babe?
I think ushasema everything, so mimi hakuna kitu kingine naweza ongezea.
Aki babe, please don't do this to me.
Wewe kwenda. Toa ujinga hapa.
Yaani babe nasikumarisha hivi na hata huwezi fanya kitu.
Na hata naweza kupiga.
What?
Sawa, naweza hata kupiga.
Do something.
Naweza kutwanga.
Babe, say something.
Ah, hapana, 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 usimpige, usimpige, usimpige.
Say something, babe. Siwezi fanya hivi mbele yako.
Watafanya hivyo nyuma yako.
Ah, usimpige. Nancy, wacha nikwambie ukweli, sawa? Kama ungekuwa mtu special ama mtu na value, ningekutetea. But since you are a nobody, you are a no one, nonsense. In fact, mi hata sijui wewe ulitoka wapi, sijui kama ulizaliwa ama ulitemwa ama sijui nini.
Nothing. Aka obvious kaliokotwa.
Mi siwezi kukutetea, mi hakuna kitu naweza sema, so I just think you should leave. Sawa, utoke uende because no one loves you, no one cares for you.
Toka.
Umesikia?
Toka hapa.
You are no one, you are a nobody.
Nothing.
Na ukitoka, by the way, uende udandie gari ya takataka ikupeleke your home where you belong, kwa dump site. Umesikia?
Ama tende atupo tu kwa dustbin.
Eh, atupo huko hivyo mahali anafaa. In fact, ukitoka huko nje, don't go looking for love because I'm sure love is not looking for you.
Nani hata anaweza mpenda?
In fact, hata wenye wamempenda si ni kumhurumia wanamhurumia.
Nani anapenda kitu kai?
Hata familia yako I'm sure inakuhurumia tu juu mko related. Kama si hivyo hakuna mtu angekupenda. So please, toka.
Nilisikia ukisema ni charity love.
Huyu ni charity love ndio anaonewa. Unajiangalia hadi kwa kioo ama ukijiangalianga unaonanga hora.
Anajiangaliaje kwa kioo? Ako na uso ngumu akijiangalia kwa kioo, kioo ina crack.
Haizi.
Toka hapa.
Ake hujamwambia ukweli, lakini umemwambia ukweli.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Toka hapa.
Hata hakuna story tunakwambia. Toka!
Hey, kwani anangoja nini?
Si uende.
Ona baby girl, ati baby girl, social girl, toka hapa.
Ama ni mfupi sauti haifiki huko chini, tunakwambia uende.
Toka. Kai. Ama nikapulize. Si utoke uende, unasimama nini hapa hivi?
Enda, ishia. Si umetumia za kutoa, jitoe.
Enda na huko, muangalie mayai boilo wewe.
Takataka. By the way, hata kananuka hiyo mayai. Kwani ulisikia hiyo mayai ikinuka akiingia?
Kanafana mayai boilo ndio maana kaugongwa na maisha.
Eh, kana gongango kana katu. Kai sasa huyu.
Tembeza. Na babe nikuulize, where did you get the audacity ya kudate kamtu kako?
Mimi hata sijui, nafikiri tu ni shetani alinitemea mate bahati mbaya.
Hiyo ni shetani ama hata alikuroga because hamraim.
Ah. Nilitupa mbao.
Hamraim hapo ulitupa chuani hata si mbao.
God have mercy upon us.
Many unbearable hours later.
Niko na mgeni ndani ya studio. Ni Simba, the lion himself from the jungle. Simba, kabla sijaendelea, salimia Wakenya. Thank you very much. So Wakenya, hii Simba nimetoa katika animal orphanage moja kwa upande wa Githurai na nimeleta niifanyishe interview. Bwana Simba. Simba nini? What? Director, mlikuwanga mumedunga hii Simba dawa ya kupunguza tamaa ya kukula nyama ndio isinikume? Oh, mlikuwa umedunga, kwa hivyo iko safe. Oh, sawa sawa. Oh, so Simba ulikuwa umedungwa dawa. Hiyo nilikuwa nimedungwa. Oh, sawa sawa. So we can continue. So swali yangu ya kwanza ni
Tomorrow.
sasa mzee unasikia?
Eh,
Hakuna haja uende ukatafuta shamba Kamulu Joska. Mimi nauzanga shamba ndani ya plot yangu.
nakwambia usiku wote nilikuwa naomba Mungu na nikaona kijana kama wewe, wakati nilikuona hivi nikasema maneno yangu imekuwa sawa.
Ulikuwa unaomba Mungu. Sasa Mungu kwa ndoto yako. Mungu alijibu maombi. Sasa mzee, hakuna haja usumbuke ati na mambo ya shamba.
Eh,
Mimi nauzianga shamba huku ndani ya ploti.
ehe, ni pesa, ni pesa, sawa.
Hizi ni pesa. Karibu ndani nikuuzie shamba, hizi zitaishia Githurai.
Eh,
Huku nakwambia shamba ziko mzee.
shamba ziko wapi?
Ndio hizi mzee hapa.
Hii pesa mingi sana hii.
Ndio hizi shamba mzee hapa. Hii ni eka 20 na hii ni eka 50.
Na mnalima kwa maratasi ama?
Hapana, Nairobi shamba zinaekangwa ndani ya gunia mzee. Ndio in case kama unataka kuhama, unahama na kashamba kako.
Oh, ndani ya gunia.
Tunaziekanga ndani ya gunia. Hii ni shamba mzima.
Na ndio zinazaa hivi.
Hata unaona iko na miti.
Hizi nikienda nazo mingi huku kwetu.
Tomorrow for sure.
Poa sana bro.
Nakuulizaje? Unaweza kula haraka haraka jo ni save na sahani. Tupele kwa nini masahani zimeisha?
Acha wewe ni nini wewe? Kwani una aibu wewe? Una aibu, unaombaje sahani kwa mazishi? Mtu afai kuomba sahani kwa mazishi, unasikia? Eh? Kwanza wewe ni mrasta, tumekuja mazishi ya mrasta, alafu unaomba sahani kwa mazishi ya mrasta mwenzako. Una heshima.
Acha hizo.
Kama sahani zimeisha ukiwa kale, unafaa ukae chini ujifanye umekula. Acha sio wenye tuko na sahani, hiyo chakula iko kwa sufuria, tuweke round 2. Kwanza mimi naenda round ya 7, nipate sahani, nitawekewaje round ya 8? Kwani wewe kuwa na heshima pia wewe manzi, kuwa na heshima.
Si unielewe tu brother bana. Sina sahani.
Kuelewa nini? Acha nikuchanue bro. Unacheki ukienda mazishi yoyote, ukienda event yoyote, mtu anajibebeanga sahani yake, sawa? Hata hii sahani si ya huku.
Acha hizo.
Hii sahani si ya huku.
Ha?
Hii ni sahani yangu nimetoka nao mtaa. Mimi nikienda mazishi lazima nibebe sahani ya kukula.
Umekamna sahani yako matanga brother.
Si ndio? Hadi nimekaa na avocado. Mimi nakwambia mimi kila
Oh.
unataka nini?
Iza jo, iza jo.
Unataka nini? Hebu toa hapo ujinga.
Siko ubaya, siko ubaya.
Toka hapo, unataka nini?
The following day.
In the primary science course, electricity was studied as one of the different forms of energy. In the primary science course, electricity was studied as one of the different forms of energy. Changes which take place in matter involves energy. Electricity is one form of energy which is important in the study of chemistry. Substances which allow electrical energy to flow through them are conductors. Substances which do not allow electricity to flow through them are known as non-conductors. Makonda. Have you heard? They are called makonda. In chemistry, the word chemical is used to refer to the many substances that comprises matter. Chemists have been able to
The next day.
Habari sana ndugu yangu.
Poa sana boss.
Ah, naona.
Unajua natafuta rimu za gari.
Oh, karibu sana at Executive Car World where we have all the rims unataka.
Mko na rimu za aina yote?
Unataka rim gani?
Hata mko na za Toyota?
Za Toyota zipo.
Okay, I'm looking for rimu za Toyota. Yeah.
Kuja nikuoneshe ziko huku ndani.
Sawa sawa.
Ulisema ulikuwa unataka rim ya Toyota?
Nataka rimu ya Toyota.
Ah, ndio hii hapa ndugu yangu.
Wow, hadi mko na Range Rover. Hadi by the way nimechange mind yangu, sitaki rimu ya Toyota tena, nataka rimu ya Range Rover. By the way niko na gari ya ukweli. Nifanye my dream is to have a car sana na nikinunua spare parts.
So ni spare parts ulikuwa unataka?
Nanunua tu spare parts za gari niziweke kwa nyumba, nitapeleka kwa garage ziunganishwe zikuwe gari mzima.
Oh.
Na hizi ni nini hapa?
Hii ni radio.
Oh, radio.
The next day.
Hapana, we sikiza, nitakuja kukutembelea. Si ndio? Okay, I love you. Yes, I love you. Yeah, and I also love V, W, X, Y, Z. Yaani mimi napendanga tu letters zote. Sawa sawa. Poa.
Bebu nani?
Au ni classmate wangu tulikuwa soma naye pre-unit, tulikuwa tunakumbushana zile letters tulikuwa tunapendanga tukiwa pre-unit.
Babe unit.
Yeah, yes, tulikuwa kukumbushana maleta ama A B C D. Sasa mimi nilikuwa napendanga X Y Z. Wewe ulikuwa unapenda letter gani ukiwa pre-unit?
B C A B C.
ABC. Ai ai ai, acha mimi nikwambie mimi hakuna letter nilikuwa napenda kama nini EB.
Eh.
B for BBI. Ai ai ai, hiyo letter nakwambia nikiwa primary ilikuwa inanimaliza sana.
Eh.
Kwanza kuipronounce na pa ku mu.
Eh.
Ama ilikuwa pangu mu. Pa si pangu mu.
Paku mu. Ah ah.
Oh.
Nilikuwa napenda A E I O U.
A E I O U.
Mm.
Eh, mimi nakwambia hizi letters. Eh, yeah.
Eh.
Amenipigia tu simu sasa hivi.
The next morning.
Habari yako Fatuma? Na mwazungumza na Halima. Nakwambia dadangu, mimi nimeudhika, manake leo nikitembea kwa barabara nikapatana na chifu. Si alinisimamisha manake sikuwa nimejifunga barakoa, kisha ananiambia ati kama sitaki kuenda jela ati nimpatie 500. Hiyo si ni kuniitisha hongo? Chifu hafai kuitisha mtu hongo. Ukiona chifu anaitisha mtu hongo hatafai kuitwa chifu. Na mao anafaa waitwa mahandkerchief. Hata na adabu sadaka yeye. Nam nikamuita sadaka dadangu, nikamuita sadaka. Kwanza yeye ni ile sadaka yenye watu wapendi kutoa yenye inajiitanga fungu la 10. Hata niitisha.
The next morning.
X-ray.
Taniua.
Nani anakuwa sasa? Hapa tuko contest jamini.
Ndio maana nimefika. Taniua.
Okay, sawa. Tuonyeshe talanta yako.
Taniua. Nimefika kwa contest, nimejipanga. Niko sure hii kikombe nitapata. Taniua.
We, kikombe gani? Ha, shaka. Wewe dhani tunapeana chai hapa? Nakupea chance nyingine.
Taniua. Nimefika kwa contest, nimejipanga. Imebaki tu kivela na kishada. Nishikishe mistari nichachishe.
Day 2.
Na mi kama mganga Suleimani sijafurahia Wakenya. Manake mi kama mganga pia nilizaliwa na wazazi. Kumaanisha na kuanga na siku yangu ya kusherehekea birthday. Lakini hakuna mtu hadi mmoja ashawahi kuja birthday yangu. Kwa hivyo Wakenya, mimi nawaomba juu kesho ni birthday yangu, mjitokeze tusherehekee birthday yangu pamoja. Na pia mkuja na kakeki. Na kama utapata pesa za kununua keki, wewe kuja na ugali. Nitaipuliza igeuke keki. Kwa hivyo Wakenya nawaomba tafadhali msiniangushe. Na labda unajiuliza ni kitu gani nitapelekea mganga. Kile unaweza letea mganga furahia, wewe niletee tu mabega ya kuku, kifua ya ngamia na kisogo ya ng'ombe. Tafadhali nawaomba kesho kuanzia saa 8 mkuje birthday yangu wenyewe mnioshe. Na hii birthday nitaifanyia kwa car wash. Juu birthday ni siku ya kuoshana.
48 hours later.
Kadusko.
Yeah, brother.
Maybe wasana naweza kula na wewe.
Changamuka, changamuka. Kula mingi, kula mingi, kula mingi.
Kadusko.
Yeah, brother.
Naweza kula na wewe, maybe wasana jo.
Mkula na nani, brother? Mkula na nani? Hii shule kila mtu aliadmitiwa na sahani yake.
Eh.
Yaani moja ni nyinyi hamtaki shule, hamtaki kuona nikinona, si ndio? You don't want me to fat. And I want to fat, eh? Hii chakula kidogo tukula ndanonaje sasa? Hebu toka hapa. Toka hapa, acha kuniangalia hivyo vuvuzela wewe. Chakula
2 days later.
Halo, habari ya kachocho kamwani langu. Nilikuwa nataka kukutolea fomu. Hapana, hii fomu hata nimetolewa na kale kaguka kangu kashiponisha. Si mwenye anauzanga maovakando. Anataka niende kwake akanispoilo. Hapana, siwezi enda nikiwa peke yangu, mimi naogopa kukanguka. Naweza enda nikiwa peke yangu nisikie ameniambia nimuoshee vyombo. Lakini kenye huo nguka amenifurahisha nayo ni kuniambia ati kwake kuko na mamizinga. Si ndio? Na si unajua venye napendanga mamizinga. Si ya nyuki. Tunajuaga pahali pako na mizinga lazima nilambe asali. Kanenda kone sepoilo na hasali. Na ukunje na mayashi. Huko tunaenda kuwaka.
Day 3.
Kadusko.
Yeah, brother.
Mbona umenunua TV ingine na uko na TV ingine kwa nyumba?
Brother, nimenunua hii TV mpya kwa sababu nimechekale kama mtu Kenya kauko kwa TV hapo chini hapo kando.
Kagani hapo?
Yule mwenye anafanyanga fanyanga hivi time yenye news zinasomwa.
Eh.
Huyo mtu brother, unajua huyo mtu haonekanangi kwa TV vizuri. Alafu mwenye anasoma news naye badala amsongende at least mwenzake aonekane vizuri.
Eh.
Anaendelea tu kumfinyilia kwa kona. So nimecheki badala aendelee kufinyiliwa hapo kwa hiyo kona brother, acha ninunue TV ingine. Huyo mtu nitakuwa namuone hapa kwa TV yake personally. Juu ni kama TV moja itoshei watu wawili bro. Alafu bro, unajua huo mtu
72 hours later.
Kadusko.
Yeah.
Mbona umeweka earphone ndani ya kichungi?
Kwa sababu nasikiza wimbo, na sitaki kusikiza maneno za musician. Mimi nataka kusikiza beats peke yake. Sasa nimeweka hii kichungi hapa ndio ni separate beats na maneno za musician. In short, nachunga wimbo.
Kuchunga wimbo?
Si ndio?
Kiaje sasa?
Sasa unaona hiyo wimbo ikiteremka hivi kutumia earphones, before ifike kwa masikio, ikiteremka hivi inapitia hapa kwa kichungi inachungwa. Maneno za musicians zinabaki hapa kwa kichungi, beats nazo zinateremka. So nasikia tu beats peke yake hadi saa hii. Hizi beats zinashika. Wala la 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 tin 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 tin. Ai ai ai.
Sara, angalia, kuna signal from China. Mchina anaomba.
Angel Gabriel, kuna emergency.
Ima what?
Emergency.
Ima what?
Kuna mchinku anaomba.
Mchina anaomba. Put him on air. Can you put him on air? Shifu. Ai. Na ni ukweli. Huya hunyiya.
Hushala shinga hushinga hungia hungia hu nyo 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 vum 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 chongo kurcha chinga hungia wa shinga nga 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 huchinga God bless me with nga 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 shibu ta
Toma kuja shula vya. Huya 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 huya.
Ai. I don't think hiyo ni Mchina anaomba. Haongeangi hivyo.
Hello.
Hiyo maombi ni fake.
If it's a fake prayer, kwani umesahau that fake things come from China? Kumaanisha kama hiyo maombi ni fake basi inatoka China.